Elimu bali ni elimu bora.
Asante sana Chris Gisiri kwa taarifa hiyo. Kwingineko, baadhi ya wanawake kutoka kaunti ya Meru wamefunzwa na kuwezeshwa kuhusu haki zao za uraia na ufahamu katika uongozi wa kisiasa. Mwakilishi wa kike kaunti hiyo ya Meru, Elizabeth Kailemia, alielezea kuridhishwa kwake na hatua ya kutolewa kwa mafunzo hayo kwa wanawake na wanaume kuhusu uongozi wa kisiasa. Mara nyingi wanawake hukumbana na changamoto nyingi kutoka kwa wanaume wanapopata kuwania ama wanapotaka kuwania nyadhifa za kisiasa. Wanawake wamehimizwa kutohofia kuwania nafasi yoyote ya uongozi.
So KEWOPA is basically an association of women parliamentarians that is both nominated and elected women from National Assembly and also in the Senate. So we have members of one or two members, of whom from Meru County we have two members. Our Honorable Kailemia is also our member, and today we are happy to be here to encourage women to vie into political seats.
We have plenty of challenges as ladies, particularly when we want to vie with our male counterparts. From the beginning, there is a challenge because we are mothers and we are wives at times, and there is a stereotype that whenever somebody goes out for a political seat, because you have to go everywhere, we have to go even to the bars, because even votes belong there.
I'm here, very happy to be in Meru County, to be able to come with KEWOPA in promotion of women and civil awareness in leadership and political leadership in particular. Would want to encourage, knowing that the numbers in Meru of leaders in pertaining women is quite low. We have only one elected MCA, Jennifer, Honorable Jennifer. For sure, we can do better. We can have more leaders who are elected.
Kwingineko.